See how far you've brought.
Hello, hello guys, it's your boy Director Lee. Welcome to Director Lee TV. Support me through watching, commenting, like, and you are a new viewer, make sure that you hitting the subscription button so that you supporting me. So I love you so much, and to all my returning subscribers, I know that you love me so much, and I love you so, so much with the love of God. Remain ever blessed. Mwah. Hey guys, welcome back to Director Lee TV, and here my people, tuko tao bado. Let's do this. You know, director wangu, najua kuna mademu wengi hapa lakini naona demu amekaa hapa sana. Let's try to sanitize her. Tuone kama, wacha tumapproach tuone kama atakubali. Kaa nyuma yangu kidogo, asione kama tuna record, tumuulize kwanza, anaweza kataa. So sister, mambo? Huwezi nisalimia?
Bombastic side eye.
Huh? Sinisalimie tu tafadhali. Yes, unaitwa nani? Jacinta. Naweza kuwekea hii tafadhali? Hii ni mic.
Ni ya nini?
Ni mic ya sauti. Mimi naitwa Director Lee na huwa nafanya na gift watu tao. Naona leo ni Sunday na uko hapa, naona umevaa smart. Director sijui kama unamuonesha. Naona amevaa smart, basi nikuwekee tu hii. Ama nitaguza mali ya wenyewe.
Bora usiguze.
Nisiguze mali ya wenyewe. Sawa. So mimi naitwa Director Lee. Mimi nachapanga kwa director unaweza. So guys, tuko na, umesema Jacinta. Tuko na Jacinta hapa na leo mimi nataka nikugift Jacinta.
Yeah. Yeah.
Unaweza taka kugiftiwa?
Eh.
Unapenda gifts? Unajua ma baby girl wanapendanga kugiftiwa.
Sana. Sana.
Baby girls, eh?
Eh.
You love to be pampered, to be gifted. Wewe ni kabila gani by the way? Unakaa Mkamba.
Mimi ni Mluya.
Aya, ule mundo wa Busuma.
Eh. Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya.
Mtu wa ugali.
Waluya anapenda salamu, mbona hupendi salamu? Juu nimekuja kukugotea ukakataa. Waluya salamu nasikia zinataka kuwaua. Juu hata anaendesha pikipiki lakini anataka asalimie mtu amepita.
Sasa inategemea.
Wewe ni Mluya wapi by the way?
Na Kitale.
Kitale.
Mm.
Oh, so unakaa huko ama ulitoka huko kitambo? Huko Nairobi unafanya nini haswa?
Kazi.
Au uko job?
Eh.
So leo ni off day.
Yeah.
Unaamua kutembea ama unangoja mtu wako?
Nimeamua tu kutembea.
Na mtu wako ako around ama uko na, oh, ngoja, unajua naweza kuwa nakuuliza kama mtu wako ako around, kumbe una mtu. Do you have someone?
Eh, niko naye. Na sijui kama ni wangu ama tuko wengi.
Yeye ndiye anafanya. Haya, bado huja confirm?
Sijui nataka.
Hajafika nyumbani Kitale?
Ah, shaikuja. Eh.
So una date?
Sasa sijui kama ni wangu ama tuko wengi.
Ala, bado kama sasa huja confirm uko aje sure kama ni wako?
Mm.
Unamuita tu mtu wako na hujui kama ni wako.
Eh, si najua ni wangu kwa sababu ananipenda.
Oh, mnapendana.
Eh, tunapendana.
How sure are you that anakupenda?
Najua tu ananipenda.
Mapenzi ni vitendo.
Eh, mapenzi ni vitendo.
Sana kufanyanga nini po yenye una feel anakupenda?
Kenye anataka.
Kenye unataka.
Mm.
Ukitaka leo atoke penye yako akuje saa hii hapa penye uko, anakuja mbio sana. Juu umetaka. So unajua ukifanya hivyo unasema anakupenda.
Si hivyo. Si ile tu ananitreat poa.
Okay, kama mtu wake.
Mm. Eh.
Wow. Hiyo ni poa.
Mm.
Hey, sa anaitwa nani by the way?
Naitwa Devi.
Devi.
Yeah.
Hey, Devi ni Mluya pia?
Eh, pia ni Mluya.
Ako wapi saa hii?
Ako Bungoma.
Bungoma.
Eh.
Hey, na ameacha mtu wake huku, aogopi atagongewa. Okay, unaweza mgotea.
Eh, ananiamini.
Oh, mnaaminiana.
Tunaaminiana.
Unaweza mgotea.
Mm.
Mwambie leo uko town unampenda sana. Penye yako.
Oh yeah, Debbie.
Ala. Hadi oya.
Oh,
Guy. Sawa, muongeleshe.
eh, oi baby. Eh, mi ni Jacinta. Niko hapa tao na kugotea na kupenda sana. I love you.
Umemaliza?
Eh.
Ai, haraka aje. Nikudhani usimwambie hata maneno matamu penye yako asikie fiti. Mwisho kumwambia maneno, kuongea mkambiana maneno matamu ilikuwa saa ngapi? Ama lini?
Eh, imekuwa leo asubuhi.
Leo asubuhi.
Eh.
Sasa umwambie ni lunch time, usimwambie pia leo. Ikuwe kama lunch, akule kama lunch. Usimwambie.
Nakupenda sana.
Kama nini?
Kama wewe mwenyewe unajua, yeye mwenyewe anajua nampenda kama nini.
Si lazima niwaambie pia nyinyi mjue.
Nini hiyo tamu ndio tujue hiyo kitu ni tamu, pia si tujaribu tuone kaa yenyewe ni tamu. Ama inaweza kuwa ni tamu kwenyu peke yenu.
Nampenda kama nyama choma.
Wewe Bwana Mapangala atuletee nyama choma.
Eh, nampenda kama nyama choma.
Aha. Umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Sawa. So mi utembea tao na gift wase.
Mhm. Mm.
Kwanza ningewapata mkiwa wawili, imagine ningewa gift.
Mm.
Tutakuwa na cash, grand prizes, tutakuwa na trips huwa tunapeana and so on.
Mm. Mm.
So leo umebahatika, unaweza bahatika win hii prize. But mnajua mngekuwa wawili ningekuwa poa. Juu mnge win double prize. Eh? But anyway, acha nikuulize swali moja.
Mm.
Umesema unamshuku. Meaning hii relationship yenu ina kuna wenye misingi inatetemeka. So how sure are you that pia wewe unampenda sana? Because unajua ukianza instincts ukianza kuambia ai huyu ananicheat, pia wewe kuna venye unaanzanga ku how sure are you that pia wewe umcheat? Uko clean?
Eh, mi niko sawa.
Eh.
Ananijua niko sawa.
Mwisho kuonana ilikuwa lini face to face? Physical.
Face to face.
Eh.
Ilikuwa last year.
Kai. Kai. Mwaka imeisha.
Eh, last year.
So kwa sure hii mali haijaigongwa.
Feb.
Kutoka hiyo fem.
Ah, haijai gongwa.
Inamngoja tu.
Namngoja tu. Nimemwekea yeye.
Hey, my people. Okay, sawa. So, but then niko na mafans wangu hapa wananiwatch. Although natumia language nyingine. I'm sorry my mothers, najua mnaniwatch pale, my fathers, my friends. Mtaniallow tu because najua si ni Gen Z, tunaongeanga, we have to talk. Language yetu inakuanga hivyo. So nikuulize, can I prove to David that how mucheat?
Eh.
Eh?
Na kama yeye ananicheat.
Sasa unajua ndio shida.
Mm. Alafu sasa ukisha prove aniache, utanipea mtu?
Kama anakucheat, eh? Utachukua director wangu.
Hapana.
Mbona?
Mi sipendi light skin.
Ati upendi light skin?
Mm.
Unapenda weusi.
Eh, mi napenda weusi.
So utanichukua mimi.
Hebu nione. Mi napenda mrefu, ni mfupi.
Hey, my people. Yaani wewe unafanya elimination method, unatoa huyu ushamtoa na huyu ni mrefu, tunaweza mpa, anaweza bleach.
Eh. Hapana. Mm. Sasa vibaya ni light skin.
Anaweza bleach akuwe black.
Ah. Nataka mtu ako natural.
Natural. Oh, sawa.
Mm.
So mimi siwezi kupatia mtu, lakini huenda kuna fan hapa amekutamani, unaona mwanaume amekutamani na kuna qualities zenye unataka.
Mm.
Pia anaweza chukua namba yangu anipigie aniambie huyo dem kama anachitiwa. Kuna jamaa wanapigwa watu break huko nje na wanataka watu loyal kama wewe. Ai, kama umekaa February kama hujaguzwa.
Ah, sijaguzwa.
Hakuna mtu amekagua mali ya wenyewe.
Mali ni safi.
Ai, ai, ai. So David unapendwa sana, mali yako iko safe, imewekwa kwa safe. Iko safe, imewekwa kwa safe, iko fiti.
Eh,
So utoke Bungoma bana, utembelee mtu wako at least.
kabisa.
Unaelewa?
Mm.
So huwa mna okay, acha nisikuulize hiyo swali.
Mm.
So nilikuwa nataka nikuulize swali moja.
Mm.
Yeye umesema ana au mtrust. Tu confirm sasa hivi unaweza tupatia namba yake tumpigie. Sister. Sister. Nataka nitafute dem mmoja, ha?
Eh.
Tutumie simu yake ampigie. Amkatie. Akiingia box utajua anakucheat. Si iko sawa?
Unataka kuniharibia?
Si kuharibia, si ulikuwa unataka tu confirm kama anakucheat.
Eh, tuna confirm. Sasa unataka kunipiga heartbreak sahi.
Ai, unajua sasa hatuwezi confirm kama okay, hatukuwa tu break, tunataka ku enlighten, ukuwe in the light kama anakucheat ama anakupenda, unaona?
Sawa.
Na ukipata anakucheat utafanya nini? Ama what will be your reaction? Utafanya nini?
Nitabidi tu nikubali. Sasa ndafanya?
Director kaa huko, director kaa huko.
Ndakubali. Ndakubali.
Utakubali?
Ndakubali. Sasa itafanya aje na imesha happen. Eh.
So alafu ukikubali utatafuta mtu mwingine ama utafanya aje?
Sinayo nayo.
Sister,
Natafuta tu.
dakika moja. Anyway, so ukipata unachitiwa you'll accept.
Yeah.
But mi ningependa siku moja tu plan kama tunaweza sanitize pia Devi akiwa hapa, kwa sababu kwa simu anaweza ruka hiyo mtego.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa simu anaweza, unajua hivi watu wanapigiwa pigiwanga simu wanaambiwa aseme mademu wao, na unajua anajua uko Nairobi. Maybe ako na demu mwingine huko na atasema wewe juu anajua uko mbali. So, unaona?
Eh.
So what I can tell you is that ningependa Devi akuwe hapa ndo tumsanitize. Unaweza manage kumwambia kama ama Bungoma ako kazi,
Ako job.
ako job. Okay, so Devi, when you come, if you come to see this ukiwa uko Bungoma, your lady anakudoubt, hiyo ni kitu ya kwanza.
Eh.
And we need to prove to her that you love her. So kama utapata time ukuje Nairobi, tuko Nairobi sahi, if you can get time ukuje Nairobi, you prove to her that unampenda. Bro, tuna shoot eh? Huyu ndio inafaa kuwe nyuma ya kamera peke yake. Okay. So if you are there you can manage ama unaweza pata time ukuje Nairobi, come at least prove to her that akuwe na hiyo full umpende 100. Sasa unampenda percentage gani? Juu najua kuna ka trust kako.
80%.
Hiyo 20 sasa ni ya
Hiyo 20 nimejiachia mimi mwenyewe.
umeweka kwa mapafu.
In case.
In case uipumue nje.
Yeah.
Okay, so guys, niko hapa na Jacinta. Jacinta is a lady from our own. She's from home. Mimi pia ni Mluya, sikuwa sijui kama nilikuwa nimekwambia. I'm a Luya, though half caste Mluya na Mkisii. My dad is a Kisii. You see? So niko na damu ya Uluya na Ukisii. So mnaweza muadvise aje na trust huyu mtu wake. I trust mtu wake Devi. So if you are there ushai kuwa na long distance relationship for one year. Ama umenidanganya?
One year, ukweli, yeah.
One year. Kai. Last year Feb. Even is more than one year.
Eh. No, ni one year.
Last year Feb. Na sahii tuko this year October. More than one year. Guys, so if you are there, you have been in a long distance relationship, unaweza muadvise, mwambie, "Hey, my darling Jacinta, run, run. Hiyo relationship haiko because unajua kama mjaonana for one year inafaa mfanye juhudi mpatane bana." Anyway, it's okay. Jacinta, how can we prove to David that ni yeye ako kwa simu yako peke yake na kwa roho yako peke yake?
Naweza mpigia?
Unaweza mpigia?
Eh.
Tumpigie ama nataka yeye aone ni wewe, ni yeye peke yake. Naweza nipatia simu nikague?
Unampigia kwa namba yake?
Hapana, si ati nampigia.
Eh.
Nataka ni confirm that ni yeye wewe unapenda tu, hauna mtu mwingine.
Eh. Unataka kugagua aje?
Niko na anti delete director ataniwekea ADC. Tuone kama una chattingi na watu wengine ama wako. Kama wako si uniambie tu ndio nisikuaibishe mbele ya kamera.
Wako.
Kai. Wa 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 wa. So
Sasa unajua kuchati na mtu si mbaya.
lakini wa mna chat.
Eh.
Najua ina depend ni message gani wa mna chat.
Eh, inategemea ni message gani.
Lakini wako.
Eh, wanakosa aje?
So kuna macrush around.
Eh, sina.
Una na wenye una chat au ni mabeshte wenye una chat nao?
Eh, niko tu na mabeshte.
Wa mna sex chat, wa
Pana?
mnapiga tu moshene.
Eh, moshene tu. Story yetu.
Anyway guys, mi hufanya hivi, mi hupenda watu wako hapa wawili ndio ni wa sanitize. So sita sanitize mtu mmoja ndio niharibie mwingine, mwingine anaweza take advantage. So what I'll do, mi nitaacha Jacinta, Jacinta utaenda na simu yako, usidhani ati umeepuka mtego. Ile time mtapatana na Devi na mkuje, Utachukua namba yangu, mkipatana na Devi mkuje ni wa sanitize, hii price ikuwe yenu and ufanye hivyo as soon as possible.
Eh.
I'm ready to offer you the price yenye mtachagua. Sawa.
Sawa.
So guys, it was nice meeting you, Jacinta. I'm so happy. Sitaweza kupigia mtu wako kama yuko. Kama ako mbali, we can't sanitize you because naweza sanitize kumbe anakupenda sana na tu upatikane na kama kosa akuache, na mimi sitaki kuachanisha watu.
Yeah.
Sawa. So unaambia aje you do you have parents?
Yeah.
Unawaambia aje wakiwa home? Unaweza wasalamia wakiwa pale Kitale, umesema ni Kitale. Wasalamie kidogo.
Eh, nasalimia mamangu akiwa pale Kitale, babangu anaitwa Patrick Wanyonyi, mamangu anaitwa Maslin Wanyonyi na mabradha zangu anaitwa Cornelius Wafula. Nawapenda.
Okay. So nikuulize swali moja before uende.
Eh.
Saa hii uko tao, uko peke yako, mtu wako ako mbali.
Eh.
Uko sure ningekuja niku approach ungenikataa? Nikwambie nimekupenda, nimependa figa yako. So tupe hata 360. Patie 360. My people.
Sawa. So imagine venye ameweza hivyo, ukipatana na chali huko akukatie, utakataa?
Eh.
Na kwa ameweza kwa na quality zenye unataka, tall, dark and handsome. Unaweza kataa?
Inategemea.
Okay. So are you promising me that utapata Devi umwambie come to sanitize tuwapatie hii prize?
Eh.
Okay. So I expect your call soon. Eh?
Yeah.
Thank you so much, my people.
Na zawadi yangu iko?
Zawadi sasa si lazima ni wasanitize ndio niwapatie sasa.
Si unanipea mimi kwanza. Ndio hata nikimwambia akuje anaweza kubali.
Hapana, bado unaona sija sanitize, sija kusanitize ndio sababu siwezi kupatia zawadi. Ningekusanitize mkiwa hapa ndio ningewapatia zawadi. Lakini sasa sija kusanitize juu naweza kuharibia mkosane, na mimi sitaki mkosane, nataka muende mbali mzae watoto. Unaona?
Ah, sawa.
Yeah. So that is it. Jacinta, I'm happy to meet you.
Thank you. I'm happy.
You take my number, kama ni zawadi nitakupatia kwa at least kuwa friendly kwangu and so on.
Yeah.
So thank you so much, my people. It was nice meeting Jacinta. Tumeongea, mmelearn 1 2 3 from her. Amesema amekaa for 1 year without meeting her person na bado haja mali ya mtu wake iko sawa.
Hajagongwa.
Yeah, so I love you so much, guys. Let's meet on the next episode. Jacinta, make sure that umepata Devi, umwambie kama.
Yeah.
Sawa?
Sawa.
Bye bye.